Suvite nutwiite kuvika vau.
Umetuhifadhi. Kufika hapo, twarudisha sifa, twarudisha shukurani, twasema asante.
Twitunga ndaia, twitunga muvea, twasya ni muvea.
Kama sio wewe, hatuwezi tukaelewa leo hii tungekuwa wapi.
Keka tiwe ati vaa twitha twi vamwe.
Asante kwa kanisa.
Muvea nundu wa kanisa.
Naomba Bwana ukanitumie ninaponena mausio yako.
Nguvoya ukandumie nginena kwenda kwaku.
Pokea sifa zote kwa jina la Yesu tumeomba, amen.
Osa utaio wonthe syitwani ya Yesu inavoya. Amen.
Kila mmoja aseme amen.
Kila umwe asye amen.
Tunaweza kuketi na tafadhali tuketi tukiwa kama kuna kiti haina mtu mbele yako, kalia hicho kiti.
No twikale nthi.
Haleluya!
Amen.
Asanteni sana wale mmefika.
Ni muvea muno ala muvikie.
Tutakuwa na ibada fupi,
Twithaa na uthaithi mukuvi.
lakini kile tungetaka zaidi,
Indi kila twenda muno
tulikuwa tumekuja kumsifu Bwana.
tukite kumutaia Mwĩai.
Tumekuja kumsifu Bwana.
Tukite tumutaie Mwĩai.
Haleluya!
Amen.
Kwa hivyo kile kilikuwa kimetuleta zaidi,
Kuu kila kitwetete muno
hata si kusikia neno, tulikuwa tumekuja kushukuru.
ona ti kwiwa ndeto, tukite kutunga muvea.
Na kama hiyo kipindi ya kushukuru hujapanua mdomo,
Netha ndunathamia kilungu nichu cha kutunga muvea, Ngai niakutethye.
Mungu akusaidie. Amen.
Amen.
Hicho ndicho kilikuwa kipindi muhimu
Kiu nicho ki kilungu kila cha mwana piu
ambacho tulikuwa tumekuja kufanya.
kila tukite kwika.
Miaka 2000 iliyopita
Miaka ta 2000 mithelu
kuna kitu kilitendeka.
pe kindu chekikie.
Jana nikiwa hapa katika hali ya maombi,
Iyo nio papo yani
kuna kitu kilikuja kwangu nikafikiria sana.
pe kindu kinokie kwakwa nasenga naswania muno nasya mundu
Nikasema mwanadamu husherehekea birthday, na baada ya kufa watu wanasherehekea, wanaomboleza makumbuko yake.
atania kusyawa na itina wa kukwa andu makiia kututia kwake.
Amen.
Amen.
Na wale wanafuatilia sana wanakuja wakati alikufa.
Na ala maatia muno mokaa ila ukwie,
Wakati alikufa wanafanya ile inaitwa makumbusho.
ila wakwie makika molilikano.
Amen.
Amen.
Lakini Yesu Kristo, maana angali hai, maana angali hai, tunasherehekea birthday yake
Indi Yesu Kristo nundu eo thayu, tutania isyawa yake
na tunasherehekea kifo chake.
na tuitania kikuu chake.
Amen.
Amen.
Mwanadamu akifa hatukuangi na wakati wa birthday yake.
Mundu akwa twithiana ivinda ya kutania kusyawa kwake.
Ama kuna mmoja anafanyanga hivyo?
Kana ve mundu wika birthday ya mundu akwie?
Tunakumbuka birthday yake kweli?
Nitutania birthday ya mundu mukuu, indi labda twitania kukwa kwake.
Lakini labda makumbusho. Lakini Yesu Kristo tunasherehekea birthday yake, maana hayuko kaburini tena, hayuko kaburini tena, hayuko kaburini tena.
Indi Yesu Kristo tutania kusyawa kwake nundu ndevo kabulini ingi, nde kabulini yingi, nde kabulini yingi.
Haleluya!
Amen.
Na tunasherehekea si kuhuzunika, tunasherehekea kifo chake.
Na twitania ti kwonzoeka kana kuia,
Sisi hatuombolezi kifo cha Yesu Kristo,
tuyiia kikuu cha Yesu Kristo, indi nitutania
lakini tunafurahia, maana alifanyika mshindi, nasi tukafanyika washindi pamoja naye.
nundu niwethile mundu wa vinya na ithie tetha twi akilya pamwe nake.
Haleluya!
Amen.
Biblia inasema tulikufa naye na tukafufuka naye.
Biblia yasya twakwie nake na twathayuka nake.
Kwa hivyo tunasherehekea ushindi wetu
Kwa tutania ukukilya kwitu pamwe na Kristo Yesu.
pamoja na Yesu Kristo. Kwa hivyo Yesu hatumuombolezi, lakini tunafurahia kwa ile kazi alifanya.
Kwa Yesu tuimwiya, indi tumutania kwa wia ula wekie.
Biblia kuna mwimbaji anasema, kwa nini aitwe simba?
Pe mwini wasya alinguru
Alinguruma juu mbinguni, akanguruma duniani, akanguruma kuzimuni, akamkanyaga shetani, akamnyang'anya ufunguo. Kwa nini aitwe simba? Alinguruma juu mbinguni, akanguruma duniani, akanguruma kuzimuni, akamkanyaga shetani, akamnyang'anya ufunguo. Oh, kwa nini aitwe simba?
Kwa hivyo sisi hatuombolezi, tunafurahia ile kazi Yesu alifanya.
Kau ithie tutia tutania wia ula Yesu wekie.
Haleluya!
Amen.
Maana kama si hiyo kazi,
Nundu keka ti wia u
wengi wetu hatungekuwa vile tulivyo leo, tungekuwa tumeteseka, tungekuwa kaburini, tungekuwa hatuna haki mbele za Mungu, tungekuwa hatuna uzima.
aingi maitu tutietha twila tuilye twitha twathinie twithia kaburini twithia tutena mumo mbee wa Ngai twithia tuteiwa thayu.
Lakini Yesu, Biblia inasema akaokoa wengi, akaleta wengi katika ufalme wa Mungu.
Indi Yesu, Biblia asiatangie ingi ete ingi usumbini wa Ngai, na usu niwo utanu witu na tukava ni kana tutanie.
Na hiyo ndio furaha yetu, na tunakuja hapa ili tukapate kufurahia. Hebu tusomee First Peter
Some Petelo wa mbee kilungu cha keli.
2:24 and 25.
Petelo wa mbee kilungu cha keli musoa 24 na 25. Nake mwene akua naĩ sitũ mwĩĩnĩ wake mũtĩnĩ ĩũlũ nĩ kana ithyĩ tũkw'ĩte kwa naĩ twĩthĩe thayũ kwa ũlũngalu, na kwondũ wa makũno make nĩ mwavoiw'e. Nundu mwaendaa mwaĩte ta malondu, ĩndĩ yu nĩmũmũsyokee mũĩthi na mũsyaĩĩsya wa ngoo syenyu.
Amen.
Amen.
Akabeba dhambi zetu katika mti,
Akua naĩ sitũ paya mũtĩnĩ,
akaangikwa msalabani,
ambwa mũkelanyoni,
akabeba kila aina ya dhambi, akabeba kila aina ya mahangaiko, akabeba kila aina ya magonjwa.
akua kila muthemba wa naĩ, akua kila muthemba wa thina, akua kila muthemba wa mowau, nundu kwa makuno make nitwavoiwe.
Maana kwa mapigo yake tulipata uponyaji. Haleluya!
Amen.
Tulikuwa tumepotea, lakini kwa ajili ya Yesu tukaletwa tena.
Nitwaite indi kwondu wa Kristo twasyoka ingi.
Yesu akafanyika daraja, Yesu akafanyika njia, na ndiyo Biblia inasema yeye ndiye njia, yeye ndiye ukweli, yeye ndiye uzima.
Yesu ethwe kyalo, ethwa enzia. Iwe Biblia kwasya we niwe nzia, we niwe w'o, na we niwe thayu.
Hakuna njia ya kwenda kwa Mungu usipopitia ndani ya Yesu Kristo, usipopitia ndani ya Yesu Kristo.
Vai nzia kwa uthi kwa Ngai utesilite kwa Kristo Yesu, walea isila kwa Kristo Yesu.
Kwa hivyo alibebeshwa dhambi zetu,
Kau akwithisye naĩ situ,
alibebeshwa mateso yetu, alibebeshwa kulia kwetu.
akwithisye mathina maitu, akwithisye kuya kwitu.
Kwa hivyo watu wa Mungu, sisi hatuko si watu ambao wanatumaini.
Kau andu ma Ngai ti andu tutena wikwatyo.
Haleluya!
Amen.
Tuko na mahali pa kukimbilia, tuko na mahali tunapokea msaada, tuko na mahali tunapokea uponyaji.
Twina vandu va usembea, twina vandu twosa utethyo, twina vandu tuvoiwa
Yale yanashinda daktari, kwa mapigo ya Yesu kuna uponyaji.
maundu ala mavitukite ndakitali. Kwa makuno ma Yesu ve uvoosyo.
Yale yalishinda daktari, kwa mapigo ya Yesu tunapokea uponyaji.
Maundu ala masindie ndakitali, kwa kukunwa kwa Yesu tuivoiwa.
Yale inashinda kila hospitali, kwa mapigo ya Yesu ilishughulikia yote.
Maundu ala makindie sivitali, kwa kukunwa kwa Yesu nimathinikie onthe.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo sisi tuko naye Baba, tuko naye Baba tunayemwita Abba Father.
Kau ithie twina asa, twina mwaito tutona mwita asa Ngai ula twendete, asa ula twendete.
Abba Father. Sisi si watu ambao tunahangaika kama kondoo waliopotea.
Ithie tuti andu ala tuthina kana ta malondu mau.
Haleluya.
Amen.
Saa hii tuko na mchungaji, tuko na Baba, tuko na Mungu, tuko na kimbilio, tuko na msaada, tuko na tumaini.
Oyu twina mwithi, twina asa, twina Ngai, twina vandu va usembea, twina utethyo, twina wikwatyo.
Hatupotoshwi na watu, hatupotoshwi na watu, hatupotoshwi na watu.
Tuyuwaswe ni andu, tuyuwaswe ni andu.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hatuhangaishwi.
Twithina sua
Wajua mtu ambaye haelewi haki yake
niwisi mundu utesi utio wake
anahangaishwa kuna kule, anadanganywa na kila sauti.
athina sio kuna ku atemanza kila wasya.
Lakini sisi tuko na lengo, tuko na lengo.
Indi ithie twina chelelo, twina chelelo nundu Kristo Yesu
Maana Yesu Kristo alifanya kazi kamilifu, alifanya kazi kamilifu pale msalabani, na jibu ikapatikana, suluhu ikapatikana.
athukumie wia mwianu, athukumie wia amina mukelanyoni, usungio woneka, usungio woneka,
Tuko na mwelekeo.
twina vandu tutonya ulikila.
Haleluya! Na tunaweza tembea tukiwa kifua, tukienda kifua mbele.
Amen. Na no tuthi twina kithui kitu mbee, na no tutembee tutwikiona, no tutembee twikiona aoi, no tukinye.
Tunaweza kutembea tukiwa tunaringa, tunaweza tembea tukiringia wachawi, tunaweza tembea tukiringia
Kĩonea syĩndũ sya kĩmũndũ.
Maana kwa Yesu Kristo tumekombolewa, tumekombolewa, tumewekwa huru, tunaitwa wana, wala si watumwa tena.
Nũndũ kwa Yesu Kristo nĩtũthaĩtwe, nĩtũthaĩtwe, nĩtũiĩtwe twĩ athasye, twĩtĩtwe syana, nũndũ tũtiĩ ngombo yĩngĩ.
Haleluya!
Amen.
Na yule anaelewa,
Na ũla ũnũũmanya, ũla ũkũmanya,
yule anaelewa, anaweka huzuni kando, anaweka huzuni kando, maana kuna jibu, maana kuna mwelekeo, maana kuna jawabu, maana kuna tumaini, maana kuna hata maadui wakiongea kinyume, hata wale wakuchimbia kaburi, uko na mahali pa kukimbilia, uko na uzima ndani ya Yesu Kristo.
aiya kyeva ũtee, aiya kyeva ũtee, nũndũ ve ũsũngĩo, ve vandũ va ũthi, ve ũsũngĩo, ve wĩkwatyo, nũndũ ona amaitha manena ta mũthanga, ona andũ makwĩnzĩa kavũli, wĩna vandũ va kũthi, wĩna thayũ nthĩnĩ wa Yesu Kristo.
Hata magonjwa yakija, unaiweka mahali pake, maana kwa mapigo yake Yesu Kristo hakika ulipata uponyaji.
Ona momoka wĩmaia kwamo, nũndũ kwa makũna ma Kristo Yesu w'o ki nĩwavoie.
Haleluya!
Amen.
Ulidungwa sindano ya uponyaji
Watonyiwe sindano wa ũvosyo ũtambĩte kũwaa.
kabla hujagonjeka. Naonanga huko hospitali tukinapeleka watoto wadogo wakadungwa mashindano,
Twonaa twĩtwaa syana sivitalĩ sikasanzwe,
wanapewa sindano za chanjo
maitonywa sindano sya ũsanzwa
kuzuia magonjwa fulani.
kũsia mowau mana.
Kwa hivyo tulidungwa sindano ya kuzuia kila aina ya magonjwa.
Kwoou twatonyiwe sindano ya ũsia kila ũwau.
Wakati Yesu alipigwa na micheredi, wakati Yesu alipigwa na micheredi, magonjwa ingetuua, haiwezi ikatuua.
Ila Yesu akũniwe na mĩsalisa, ila Yesu akũniwe na mĩsalisa, mowau maimatuwa maisatuwa, mowau maimatũthĩny'a matiĩsa ũtũthĩny'a.
Magonjwa ingetuhangaisha, haiwezi ikatuhangaisha. Laana za kukuweka chini hazingeweza tena, maana yote yalikwisha msalabani.
Syumo sya kwia nthĩ syĩtonya, nũndũ maũndũ onthe nĩmathĩnĩkiwe mũkelany'onĩ.
Naomba upate ufunuo.
Nĩvoya ũkwata ũvuany'o.
Haleluya!
Amen.
Tunasoma Biblia.
Twĩsoma Biblia.
Amen.
Amen.
Niko karibu kumaliza leo, sisomi maandiko nyingi.
Ndiusoma maandĩko maingĩ.
Hebrews 12:2.
Ĩvuku ya Aevelania kĩlungu kya 12 na mũsoa wa kelĩ. Aevelania kĩlungu kya 12 na mũsoa wa kelĩ. Aevelania kĩlungu kya 12 na mũsoa wa kelĩ. Tũkĩmũsyaĩĩsya Yesu mwambĩlĩlya na mwĩanĩsya wa mũĩkĩĩo witũ, ũla kwondũ wa ũtanu ũla waiiwe mbee wake oomĩĩsye ĩla ngelany'o, aivũthya nthoni, na nĩwekalile nthĩ ngalĩ ya kw'oko kwa aũme kwa kĩvĩla kya ũsumbĩ kya Ngai.
Soma tena.
Tũkĩmũsyaĩĩsya Yesu mwambĩlĩlya na mwĩanĩsya wa mũĩkĩĩo witũ, ũla kwondũ wa ũtanu ũla waiie mbee wake oomĩĩsye ĩla ngelany'o, aivũthya nthoni, na nĩwekalile nthĩ ngalĩ ya kw'oko kwa aũme kwa kĩla kĩvĩla kya ũsumbĩ kya Ngai.
Amen.
Amen.
Tukimwangalia yule
Tũimũsyaĩĩsya ũla
ambaye ni Alfa na Omega,
ũla nĩ mwambĩlĩlya na mũminũkĩlya,
na ndiye furaha yetu, na ndiye kimbilio letu, maana alishughulikia mambo yote pale msalabani.
na nĩwe ũtanu witũ, na nĩwe vandũ vaitũ va ũsembea, nũndũ athĩnĩkĩe maũndũ onthe mũkelany'onĩ,
Alitenda kazi ambayo si ya kawaida.
ekie wĩa ũte wa kawaida.
Biblia inasema ya kwamba akidharau kila aina ya aibu.
Biblia yasya atĩĩ, aivũthya kĩla nthoni.
Wakati Yesu alikuwa ameangikwa msalabani,
Ĩla Yesu wambawa mũkelany'onĩ,
watu walikuwa wanamtazama, wanasema huyu si yule mtu alikuwa anadanganya watu Galilii,
andũ mamũsyaĩĩsye makyasya, ũũ ti ũla mũndũ ũnake, ũũ ti ũla mũndũ ũnakengaa andũ Kalilii,
anadanganya watu yeye ndiye mfalme.
aikenga andũ no mũsumbĩ.
Kama alikuwa na nguvu, kwa nini asijitoe katika msalaba?
Etha anaĩ na vinya ĩ, nĩkĩ ndakeyumye mũkelany'onĩ?
Lakini Biblia inasema alidharau kila aibu, akavumilia pale msalabani.
Nĩ Biblia yasya avũthisye kĩla nthoni, aomĩĩsye mpaka mũkelany'onĩ.
Yeye ndiye furaha yetu, yeye ndiye mwanzo wetu, Yeye ndiye mwisho wetu.
We nĩwe ũtanu witũ, we nĩwe Witũ. We nĩwe mũminũkĩlyo witũ.
Na kama tunapoongea leo, amekalia katika kiti cha ufalme
Na ũndũ tũnena ũyu, ekalile kĩvĩla kya ũsumbĩ
mkononi mwa kulia mwa Baba, na ndipo tunainama na tunasujudu pale, maana amekalia kiti cha ufalme.
kw'okonĩ kw'oko kwa Asa Ngai, na nĩvo tũkumana na tũithaitha mbee, nũndũ nĩwĩkalĩle kĩvĩla kya ũsumbĩ.
Yeye ni mfalme wa falme, ni Mungu wa miungu, maana alikubali mateso, alikubali kushinda, na kwa ajili yake tuko na furaha tele, na kwa ajili yake tuko na neema ya kutosha, na kwa ajili ya Yesu tuko na amani ya kututosha.
We nĩ mũsumbĩ wa asumbĩ, nĩ Ngai wa ingai, nũndũ nĩweetĩkĩlile kũthĩnw'a, nĩweetĩkĩlile kũkĩlya. Nũndũ wa ũu twĩna ũtanu vyũ. Kwondũ wa ũu twĩna mumo wa kwĩana. Kwondũ wa ũu twĩna mũuo wa kũtwĩany'a.
Haleluya!
Amen.
Hakuna mtu anapaswa kuja katika njia zako
Vai mũndũ ame ũkũka kwaku
na akukoseshe amani.
akwaisye mũimũuo.
Hakuna mtu anapaswa kuja.
Vai mũndũ ame ũkũka kwaku.
Haupaswi kukubali mtu yeyote ama hali yoyote
Ndwaĩle kwĩtĩkĩla mũndũ kana ũndũ ona wĩva ũkwaĩsye mũuo,
ikukoseshe amani, maana yeye ni mfalme wa amani.
nũndũ nĩ mũsumbĩ wa mũuo,
Yeye ni mfalme wa amani, na ndiye furaha yetu.
nĩ mũsumbĩ wa mũuo, na nĩwe ũtanu witũ, na nĩwe Avilipi ĩkwasya tanai nthĩnĩ wa Mwĩai,
Na ndio kitabu cha Wafilipi inasema furahini ndani ya Bwana, na tena ninarudia furahini.
na ĩngĩ ngĩsyokela tanai.
Haleluya!
Amen.
Haupaswi kuonekana mtu unaomboleza.
Ndwaĩle kwoneka mũndũ na kĩmeso.
Yesu aliomboleza yote.
Yesu nĩwametie vyũ.
Haupaswi kuonekana uko na machungu.
Ndwaĩle kwoneka wĩna woo.
Yesu alibeba kila uchungu.
Yesu akuie kĩla woo.
Haupaswi kuonekana ukionewa.
Ndwaĩle kwoneka ũkĩonwa.
Yesu alionewa.
Yesu nĩwonewe.
Amen. Kwa hivyo unapaswa kuwa na furaha.
Amen. Kwa hiyo waĩle kwĩtha na ũtanu.
Amen.
Amen.
Isaya 53:4.
Isaya 53 na mũsoa wa 4. Isaya 53 na mũsoa wa 4. Nĩw'o we nĩwakuie mathĩna maitũ na eeyaĩkya mawoo maitũ, na ũu w'onthe ithyĩ twamwona kwĩthĩwa nĩ mũkũne, kũkũnwa.
Hiyo 53, hiyo 54, 53:4 peke yake.
53:4. Nĩw'o we nĩwakuie mathĩna maitũ.
Ni kweli, wacha tuende polepole. Ni kweli yeye alibeba shida zetu.
Nĩw'o we nĩwakuie mathĩna maitũ,
Ni kweli yeye alibeba shida zetu,
eeyaĩkya mawoo maitũ,
akajibebesha machungu yetu,
na ũu w'onthe ithyĩ twamwona kwĩthĩwa nĩ mũkũne,
na sisi tukamwona ya kwamba amepigwa,
kũkũnwa nĩ Ngai na kũthĩnw'a.
amepigwa na Mungu na kusumbuliwa, kwa maana Mungu alimwachilia.
Nũndũ Ngai nĩwamũlekelele.
Biblia inasema yeye ambaye hakumhurumia mwana wake
Biblia yasya wala ũtamwĩw'ĩa tei mwana wake
akampeana kwetu kama sadaka.
amũnengane kwitũ ta nthembo.
Yote yaliyotendeka Mungu alivumilia.
Maũndũ ala meekĩkie Ngai nĩwomĩĩsye.
Chanzo chake cha shida mpaka mwisho.
Mwambĩlĩlyo wa mathĩna mpaka mũminũkĩlyo.
Mungu akiona hayo yote, Mungu akiona hayo yote, ninapokumbuka hii nasikia machozi.
Ngai akyona ũu w'onthe, Ngai akyona ũu w'onthe, na alilikana ũũ nĩw'a mathĩ.
Haleluya!
Amen.
Chanzo chake cha mateso, hata wakati alikuwa anahubiri, wengi hawakumkubali, wengi walikuwa wamtemea mate, wengi walikuwa na mdharau, na Mungu akavumilia, Mungu akavumilia.
Kwambĩĩa kwa mathĩna make, onelo atavanasya, aingĩ matyaamwĩtĩkĩla, aingĩ mamũtw'ĩlaa mata, aingĩ makĩtaa mũvũthya, na Ngai omĩĩsya, Ngai Ĩsyĩtwa ya Yesu Kristo.
Kama hakunihurumia mwanawe,
Ethĩwa ndamwĩw'ĩa tei mwana
bali akavumilia.
na omĩĩsya.
Wakati Mungu Yesu alikuwa anavumilia, na Mungu naye alikuwa anavumilia, maana ni mtoto wake.
Ĩvinda yĩĩ Yesu omĩĩsya, nake Ngai nĩwomĩĩsya nũndũ nĩ mwana wake.
Hauwezi vumilia kama mzazi kuona mtoto wako akiteswa, na kama yule ako na mtoto, anza kufikiria vile unaweza kuona mtoto wako akiteswa, na unaona tu na uko na uwezo, lakini unavumilia.
Ndwĩsa ũmĩĩsya ta mũsyai kwona kana kaku kaithĩnw'a na syo wĩna kana ambe ũsũanĩa ũndũ ũtonya kwona kana kaku kaithĩnw'a na nĩwene na wĩna ũtonyi, lakini ũkyendea kũmĩĩsya.
Rimasakalababosa.
Mũvea mwĩai.
Kwa hivyo Mungu, wakati Yesu alikuwa anavumilia mateso ya msalaba, wakati Yesu alikuwa anavumilia mapito katika hii dunia, wakati Yesu alikuwa anavumilia aibu ya msalaba, wakati Yesu alikuwa anavumilia machungu yote, naye Mungu
Kau Ngai, ĩla Yesu womĩĩsya mathĩna ma ngelany'o, ĩla Yesu womĩĩsya mathĩna nthĩ ĩno, ĩla Yesu womĩĩsya thĩna wa ngelany'o, ĩla Yesu womĩĩsya mawoo onthe, nake Ngai
alikuwa anavumilia kwa sababu ya ule upendo anaokupenda nao, kwa sababu ya upendo anaonipenda nao.
aendee kũmĩĩsya nũndũ wendo ũla wendete Yesu, nũndũ wa wendo ũla ũmbendete naw'o.
Kwa hiyo ndio Biblia inasema kama hii damu ya Yesu haiwezi kukutakasa, ngojea jehanamu.
Na Biblia yasya ona ĩla Yesu ndĩsa kũthesya, eteela ĩia ya mwaki.
Hakuna sadaka ingine imebaki,
Vati nthembo ĩngĩ ĩtielye, nũndũ Ngai omĩĩsye kũtosha, vai nthembo ĩngĩ,
maana Mungu alivumilia ya kutosha. Hakuna sadaka ingine, ngojea kuchomeka.
eteela ĩia ya mwaki.
Haleluya!
Amen.
Kwa hiyo kile tunadharau hatukijui, wapendwa.
Kau kĩla tũũvũthya tũikĩsendwa
Ilifanyika kazi kubwa, ilifanyika kazi kubwa.
kwa kũnyw'a wĩa mũnene.
Mungu akivumilia mtoto wake akiteswa, mtoto wa pekee akiteswa, ako na uwezo, ako na nguvu, ako na mamlaka, lakini akavumilia hadi mwisho, mpaka Yesu akaonja kifo, akaonja kifo.
Ngai omĩĩsye kana kake kaithĩnw'a, kana kaweka kaiteswa, na ena ũtonyi, ena vinya, ena ũkũmũ, ĩndĩ omĩĩsya mpaka mũthya, mpaka Yesu asama kĩkw'ũ, asama kĩkw'ũ, vai nthembo ĩngĩ,
Hakuna sadaka ingine. Ngojea jehanamu.
eteela ĩia ya mwaki.
Kama hiyo damu hauwezi kuikubali na ukawa maisha matakatifu, ngojea jehanamu.
Ethĩwa ndwĩtĩkĩla nthembo ĩsu na ũkĩkala maisha matheu, eteela Jehanamu.
Kila Mungu alivumilia, hakuna kingine kiko zaidi ya hicho.
Kĩla Ngai womĩĩsye, vai kĩngĩ kĩ mbee wa kĩu.
Na ndio nasikia Yohana 3:16.
Na nĩw'o ũkwĩw'a John kĩlungu kya 3 mũsoa wa 16.
Jinsi hii,
Nũndũ Ngai, nũndũ
jinsi hii, Mungu alikupenda wewe, akanipenda mimi, akapeana mtoto wake wa pekee
Ngai nĩwakwendie we, ambenda nyie, anengane mwana wake e ũmwe,
ili yeyote amwaminiaye asiweze kupotea, bali awe na uzima.
nĩ kana ũla ũmwĩtĩkĩlaa ndakae, ĩndĩ ethĩwe na thayũ.
Maana kuna watu watapotea, wengine wakipokea uzima.
Nũndũ ve andũ mekwaa, angĩ matyosa thayũ.
Haleluya!
Amen.
Kwa hivyo ilikuwa kazi, kazi katikati ya Mungu na Yesu Kristo.
Kwoou waĩ wĩa, wĩa katĩkatĩ wa Ngai na Yesu Kristo.
Nasikia hii.
Nĩw'a ũu.
Haleluya!
Amen.
Wakati Yesu alikuwa anavumilia mateso, naye Mungu alikuwa anavumilia Yesu akiteswa.
Ĩla Yesu womĩĩsya ũthĩni, nake Ngai omĩĩsya Yesu aithĩnw'a.
Ndio unaona hapa mwisho
Nĩw'o wonaa mũminũkĩlyo aimũkũlya,
akimuuliza, inaitwa ni samadhakani ama inaitwaje?
aimwĩa, "Eloi, Eloi, lama sabakthani?"
Eloi Eloi samadhakani, inasema Mungu Mungu, Baba Baba, kwa nini umeniacha?
Kwasya Ngai, Asa, Asa, ũmbekee kĩ?
Akaona ni kama Mungu ameshamwacha kabisa.
Oona Ngai nĩtomũtiie vyũ.
Jinsi Mungu aliupenda ulimwengu
Tondũ Ngai wendete nthĩ mũno, anengane mwana wake vate tei o na ũmwe,
akapeana mwanaye bila huruma yoyote, akawa akivumilia yote mwanaye anapitia.
etha akĩũmĩĩsya maũndũ onthe ala mwana wake ũkwĩsĩla.
Bwana asifiwe sana.
Mwĩai ataĩwe.
Na ndio akamwambia, Baba, Baba, kwa nini umeniacha?
Na nĩwe amwĩa, Asa, Asa, nĩkĩ ũndekie?
Maana kilikuwa kipindi kirefu,
Nũndũ kyaĩ mawĩsĩlo momũ, naĩ mawĩsĩlo maasa.
kilikuwa kipindi kirefu.
Amen.
Amen.
Nasema kilikuwa kipindi kirefu.
Nasya mai mawĩsĩlo maasa.
Na hakuna hatua yeyote ile Mungu alichukua
Na vai ĩtambya nemwe Ngai waosa
mpaka akunywe hayo machungu yote.
Mpaka akunde kikombe kyu kya mawoo.
Amen.
Amen.
Mpaka akunywe.
Mpaka akunde.
Mwanadamu atakayekuja
Mũndũ ũla ũkoka
awe free, aokolewe, avunjiwe kila aina ya laana,
ethĩe e mũthasye, atangĩĩwe, amwe kĩla sumo syonthe,
asamehewe dhambi, ajazwe na Roho Mtakatifu,
aekewe naĩ, osũw'e nĩ Veva Mũtheu,
apokee ahadi katika neno,
ose mawatho,
na baadaye aurithi uzima.
na ĩtina ose thayũ ũtathela.
Wale watachomeka, watachomeka kwa kupenda kwao.
Ala makavya, Makavya nũndũ wa kwenda kwoo.
Mungu alimaliza ile yake.
Ngai nĩwaminie kĩ kyake.
Wale watachomeka, wao wako nje ya kanisa ama wako ndani?
Ala makavya,
Maana kuna watu wako nje watachomeka, hata wengine wako kanisani watachomeka.
Methe me nza kana nthĩnĩ wa kanisa, nũndũ ve amwe me nza na nthĩnĩ makavya.
Si kila mtu ako kanisani ataingia mbinguni.
Ti kĩla mũndũ wĩ kanisani ũkalika ĩtunĩ.
Maana wengine wanajawa na roho ya unafiki.
Nũndũ angĩ mausũĩtwe nĩ veva wa ũseleke.
Wanajiita ndugu na si ndugu.
Meĩta ana-a-asa na ti ana-a-asa.
Wanajiita dada na si dada.
Eĩtu-a-asa na ti eĩtu-a-asa.
Hakuna sadaka ingine imebaki.
Vai nthembo ĩngĩ ĩtiele.
Ngojea Jehanamu.
Tela ya mwaki.
Tunaendelea na Isaya 53.
Twendee na Isaya 53.
53:5.
53 mũsoa wa 5.
Tumesoma mstari wa 4, sasa tunasoma wa 5.
Twasoma wa kana, twĩsoma wa 5. Ĩndĩ nĩwatonyiwe kwondũ wa mavĩtyo maitũ.
Alidungwa kwa ajili ya dhambi zetu.
Ayũaĩtw'a kwondũ wa mothĩny'o maitũ. Ũsilĩlo ũndũ wa mũuo witũ waĩ ĩũlũ wake.
Hiyo 5 tu peke yake.
Naitũ nĩtũvoetw'e kwondũ wa makũno make.
Haleluya.
Amen.
Hebu rudia tena. Na unaweza kusoma kwa Biblia ya Kiswahili, maana kuna kitu hapo unasema sijakielewa. Soma hiyo 5.
Tusome Isaya 53 Mstari wa 5.
mstari wa 5.
Bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona.
Amen.
Amen.
Akateswa.
Athĩnw'a.
Akadungwa.
Atonywa.
Akadharauliwa.
Auaĩtwa.
Akapigwa.
Akũnwa.
Akatemewa mate.
Atw'ĩlwa mata.
Unasikia neno ya Kikamba inasema auaĩthw'a.
Unasikia Biblia ya Kiswahili ya Kikamba inasema auaĩtwa.
Yaani oethw'a woo.
Yaani akapitishwa kwa machungu mengi.
Kwa hivyo mũndũ oethw'a woo imaanisha yaani mũndũ ũsu athĩnisye.
Ukisikia mtu amechumbuliwa, inamaanisha amepatiwa mashida mengi.
Yaani athĩnisye na kila aina, kila mũthemba wa kũthĩnw'a.
Ameteswa na kila mateso.
Nĩ kwondũ
kwa ajili yako.
Oethw'a.
Akachubuliwa.
Yaani akipelekwa huku na kule,
Aitwawa kũũ na kũũ na kũũ na kũũ.
Akitoka kwa huyo anasukumwa, anapelekwa kwa mwingine.
Auma kwa ũno aisukumwa aitwaĩwa kwa ũngĩ.
Akitoka kwa huyo anapelekwa kwa mwingine.
Auma kwa ũngĩ aitwawa kwa ũngĩ.
Yaani, na kila mahali alikuwa anaenda kuna mapigo, kuna mateso, kuna kukanyagwa, kila aina ya
Kĩla vandũ waendaa ve kũkũnwa, ve mathĩna, ve kũtonywa, ve kũkithwa na kĩla mathĩna onthe.
Yaani, oethw'a mathĩna.
Yaani akachumbuliwa na mashida.
Si kwa mwingine.
Ti kwa mwene.
Ni kwa ajili yangu.
Nĩ kwondũ wakwa.
Na kwa ajili yako.
Nĩ kwondũ waku.
Bwana asifiwe sana.
Mwĩai nataĩwe.
Hiyo kuna hii inasema ya kwamba kwa ajili ya amani yetu, kuna kitu hapo. Hiyo mstari ya 5 tu hapo mwisho.
Alichubuliwa kwa maovu yetu. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona.
Rudia tena, kuna kitu nataka.
Adhabu ya amani yetu Ilikuwa juu
Amani.
Ĩtuvi.
Yesu alilipa.
Ve ĩtuvi Yesu waĩvie nĩ kana tũkwate mũuo witũ.
Amen.
Amen.
Eh? Ili tukapate amani.
Nĩ kana tũkwate mwanya.
Alilipa gharama katika mwili wake.
Aĩvie ngalama mwĩĩnĩ wake.
Ili uwe unaweza kutembea.
Nĩ kana wĩthĩe no ũtembee.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa mapigo yake tukapokea.
Kwa makũno make twosa kũvow'a.
Tukapokea uponyaji.
Twosa ũvosyo.
Juzi kuna mtu tulikuwa naongea naye mahali.
Ve mũndũ twaneenaa nake o mĩtũkĩ.
Niliacha anaendelea vizuri sana.
Atiie endee nesa vyũ.
Lakini kumbe ndugu
Ĩndĩ kaĩ mwana-a-asa
alikuwa mnafiki kabisa.
Aĩ nzeleke kanisani.
Wakati shetani alianza kumtesa,
Ĩla Satani wambĩĩie ũmũthĩny'a,
yaani ameteswa mpaka wa leo unaweza kumwona ukamhurumia.
Yaani athĩnĩtw'e mpaka ũmũnthĩ ũtonya ũmwona ũmwĩw'ĩa tei.
Niliacha akiwa mtu wa Mungu kwa kuona na macho yangu.
Atie kwosisya na metho e mũndũ wa Ngai.
Lakini vile ameteswa na shetani,
Ĩndĩ ũndũ ũthĩnĩtw'e nĩ Satani,
unaweza ukamhurumia.
No ũmwĩw'ĩe tei.
Na wakati niliuliza historia yake,
Na ĩla mũnakũlilye ngewa syake,
nikaambiwa alikuwa mnafiki.
Ewa aĩ nzeleke.
Jihadhari sana na unafiki wako. Maana wakati shetani atakuweka mikononi vizuri,
Nũndũ ĩla Satani ũkakwĩkĩa mokonĩ,
jihadhari na unafiki wako sana.
Ĩsũve mũno na ũseleke waku.
Maana wakati shetani atakuweka mikononi,
Nũndũ ĩla Satani ekwĩkĩa mokonĩ, Kaũtembũanga nesa mũno.
atakurarua vizuri. Yesu Kristo
Yesu Kristo
akalipa kila aina ya gharama ili tupate amani.
Aĩva kĩla ĩtuvi yonthe nĩ kana tũkwate mũuo.
Lazima tuingie ndani ya Yesu Kristo ili tusherekee ile freedom Yesu alitupa pale.
No tũlikile nthĩnĩ wa Kristo Yesu Nĩ kana tũtanĩe ũthasyo ũla Yesu atũnengie mũkelany'onĩ.
Hauwezi furahia ukiwa nje.
Ndwĩsa kũtana wĩ nza.
Lazima uwe ndani.
No wĩthĩile nthĩnĩ.
Ufurahie kile Yesu alifanya miaka 2000 iliyopita.
Ũtanĩe Kĩla Yesu weekie miaka 2000 nthelu.
Hiyo 53:6.
53 na mũsoa wa 6. Sisi sote kama kondoo tumepotea, kila mmoja wetu amegeukia njia yake mwenyewe, na kwa Bwana ameweka juu yake maovu yetu sisi wote.
Tulikuwa tumepotea.
Twaĩ twaĩte.
Kila mtu akienenda na njia zake.
Kĩla mũndũ akinyĩlĩte kwake nzĩanĩ.
Lakini Mungu akatuhurumia kupitia kwa Yesu.
Ĩndĩ Ngai atwĩw'ĩa tei kwĩsĩla kwa Klĩsto Yesũ.
Wapendwa, tunapaswa kufurahia na tunapaswa kufikiria ya kwamba kuna mambo ilitendeka miaka 2000 iliyopita.
Endwa, twaĩlĩwe kũtana na twaĩlĩwe kũsũanĩa kana ve maũndũ meekĩkie Myaka ta 2000 nthelu.
Tunapaswa kuingia kabisa ili tupokee ukombozi, tupokee uponyaji, tupokee amani.
Twaĩlĩwe kũlika vyũ nĩ kana twose ũthasyo, twose ũvosyo, Twose mwĩkĩi mũuo.
Biblia inasema ya kwamba alikuwa anafanya mabadilisho, kubadilishana.
Biblia yasya atĩĩ, Akĩta kũkwananw'a.
Yeye akafanyika maskini ili wewe uwe tajiri.
We ethĩwa ngya Kana we wĩthĩe mũthwii.
Akawekwa vidonda za magonjwa ili wawe mponyaji.
Aekĩwa itau sya Nĩ kana ũkwate ũvosyo.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo ilikuwa ni kazi ya mabadilishano.
Kwaĩ wĩa wa kũkwanany'a.
Alifanyika laana ili wewe ubarikiwe.
Ethĩiwe e kyumo Nĩ kana ũathimwe.
Maana Biblia inasema anayeangikwa katika mti amelaaniwa.
Nũndũ Biblia yasya, Naumanĩwe ũla wambwa mũtĩnĩ.
Kwa hiyo aliangikwa katika mti akiwa amebeba laana zangu na zako,
Kau ambiwe mũtĩnĩ akuĩte kyumo syaku na syakwa,
ili baraka zikumwagikie.
Nĩ kana mawathimo makusũĩe.
Tusimame mbele za Bwana.
Tũũngame mbee wa Ngai.
Haleluya.
Amen.
Ilikuwa ni kazi ya mabadilishano.
Waĩ wĩa wa ũkwanany'a.
Hatupaswi kuteseka.
Tũtianĩwe nĩ kũthĩna.
Hatupaswi kuhangaika.
Tũtianĩwe nĩ kũsumbũka.
Hatupaswi kuhangaishwa.
Tũyanĩwe nĩ ũsumbũwa.
Kazi yote ilitendeka.
Wĩa w'onthe nĩwathũkũmĩkie.
Alilipa gharama ili niwe tajiri.
Aĩvie ngarama Nĩ kana nĩthĩe nĩ mũthwii.
Alilipa gharama ili niwe nimepona.
Aĩvie ngarama Nĩ kana nĩthĩe nĩvoetwe.
Alilipa gharama ili nisiwe masikini.
Aĩvie ngarama Nĩ kana ndikethĩe ngya.
Kwa hiyo alilipa kila aina ya gharama.
Kau aĩvie kĩla ngarama.
Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo inua mikono yako Mbele za Bwana.
Kũukĩlya moko maku mbee wa Mwĩai.
Oh, haleluya.
Amen.
Tunashukuru kazi uliyofanya, Yesu.
Twitunga mũvea Yesu wĩa ũla
Haikuwa kawaida.
Ũtyaĩ wa kawaida.
Nikumbushe Bwana, nikumbushe Bwana, nikumbushe Bwana yote uliyoteswa.
Nikumbushe Bwana, nikumbushe Bwana, nikumbushe Bwana
yote
uliyoteswa.
Nikumbushe Bwana,
Nikumbushe
Bwana,
nikumbushe Bwana yote uliyoteswa.
Mateso yote msalabani, kilio chote msalabani, nikumbushe Bwana yote uliyoteswa.
Nikumbushe Bwana, nikumbushe Bwana, nikumbushe Bwana yote uliyoteswa.
Nikumbushe, nikumbushe, Tukumbushe Bwana,
Tukumbushe, tukumbushe Bwana,
tukumbushe Bwana yote
uliyoteswa. Tukumbushe Bwana, tukumbushe Bwana, tukumbushe Bwana yote uliyoteswa.
tukumbushe, tukumbushe, Mwĩai, lilikana ũndũ
Lilikana ũndũ wathĩniwe.
Lilikana
Lilikana ũndũ wathĩniwe.
Ĩtheasya ndaĩa. Nthakame ya Yesũ nĩtheasya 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 ndaĩa. Nthakame ya Yesũ We worship you alone. You are worthy to be praised.
We give you
all the glory. We worship you alone. You are worthy to be praised.
Nasadiki kwako, nasadiki Baba, nasadiki kwako, nasadiki Baba,
Nasadiki kwako, nasadiki Baba, nasadiki kwako, nasadiki Baba.
Nasadiki kwako, nasadiki Baba, nasadiki kwako, nasadiki Baba,
Yes, yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Jesus. Yes, Jesus. Yes, Lord. Oh, nasadiki kwako, nasadiki kwako, nasadiki kwako, nasadiki kwako.
nasadiki, Natulia kwako, natulia Baba, natulia kwako, natulia Baba,
Yes, Jesus. Yes, Yes, Natulia kwako, natulia kwako, natulia kwako, natulia kwako.
natulia, natulia Baba, natulia Baba, Ola Mama, Nasujudu kwako, nasujudu Baba, nasujudu kwako, nasujudu Baba, oh, nasujudu, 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 nasujudu Baba, nasujudu, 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 nasujudu Baba,
Yes, Lord. Yes, Jesus. I bow to you. I bow to you. Nasujudu kwako, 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 nasujudu kwako.
bebe, nangojea kwako, nangojea Baba, nangojea kwako, nangojea Baba,
Yes. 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 Yes, Jesus. Yes. Nangojea kwako, nangojea kwako, nangojea kwako, nangojea kwako.
nangojea, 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 nangojea Baba, nangojea, nangojea kwako, nangojea Baba, nangojea kwako, nangojea Baba, nangojea, oh, nangojea, nangojea, nangojea Baba, oh,
Nangojea kwako, nangojea kwako, nangojea kwako, nangojea kwako, nasadiki kwako, nasadiki kwako, nasadiki kwako, nasadiki kwako.
nasadiki, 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 Baba, Baba, nasadiki. Asante Bwana, wacha tuombe. Asante Bwana kwa wakati huu, tunashukuru kwa utembezi wako.
Tuvoye. Nĩ mũvea Mwĩai nũndũ wa ĩvinda yĩĩ. Twatũnga mũvea nũndũ wa ũtũthokea.
Hakika Bwana umetembea, umehudumia watu wako, umetuhudumia sisi zote.
Mwĩai nĩwatembea. Nĩwathũkũma andũ maku. Nĩwatũthũkũma ithyonthe.
Tunasema asante Bwana, tumekumbuka na hatuchukui tena kama kawaida, na hatulegei tena.
Twasya nĩ mũvea Mwĩai. Twalilikana. Tũikwosa ĩngĩ ta kawaida. Na tũilela ĩngĩ.
Tutasimama na kusema asante.
Tũkũũngama Na kwasya nĩ mũvea.
Tutakumbuka kila wakati kwamba haikufanyika kazi rahisi sisi kuokoka, sisi kuwa watu wako na amani, iligharimu mkono wako.
Tũlilikana kĩla ĩvinda. Kwĩthĩwa Mwĩai vaathũkũmĩka ya mũvũthũ. Ithyĩ kũtangĩĩwa. Ithyĩ kwĩthĩwa twĩ andũ mena mũuo. Yakuie kw'oko kwaku.
Asante kwa ibada ya leo, kwa wote tumekuwa na wao, Umetuona, twasema asante Bwana.
Mũvea nũndũ wa ũthaithi wa sua. Onthe
Hakika tumesikia utembezi wako Bwana, uungu wako Bwana, mbingu lako Bwana, uwepo wako, tumesema asante. Tunapoenda kukutolea sadaka Baba, dhabihu ikawa manukato mbele zako, ukaipokee Bwana. Ulitupenda ukatupea Yesu, nasi lazima tukuonyeshe vile tunakupenda hata katika matoleo, maana matoleo ndio thabiti ya kwamba tunakupenda.
nĩyo wonany'o Kana nĩtũkwendete.
Pokea sifa na utukufu.
Osa ndaĩa na nguma.
Tunapotoa, ukaipokee.
Tũkyumya myose.
Kwa jina la Yesu tumeomba.
Syĩtwanĩ ya Yesũ twavoya.
Amen.
Amen.
Pigia Yesu makofi.
Yesu.
Tunaenda kumtolea Bwana sadaka zetu.
Tũikumĩsya Mwĩai nthembo sitũ.
Na kama mko na fungu